Mvua ni baraka, ila mvua kubwa iliponyesha katika shule ya msingi ya Malomonye iliyoko kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Trans Nzoia imekuwa karaha kwa walimu na wanafunzi. Ujenzi duni kwa kutumia matope ukishindwa kustahimili upepo mkali ulioshuhudiwa hapa. Madarasa, ukumbi wa walimu kupumzika zilibomoka, hali ambayo iliwalazimu kuhamia katika madarasa mengine ambayo pia yalikuwa yamejaa maji.
Maji yote imeteremka ndani, hakuna mfereji ya kutoa, hata watoto mahali wanaweza kaa hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali ikuje isaidie sisi vile hiyo darasa inaweza tengenezwa.
Kwa kawaida asubuhi hii ingekuwa ya shughuli nyingi za masomo darasani, ila inawabidi wanafunzi kushughulika kuondoa mali muhimu ili isiharibiwe na maji ya mvua.
Hatari ya El Nino imeanza na shule yetu ya Malomonye kwa sababu kesho hata asubuhi tutapata maji yamejaa kwa darasa kama mvua itanyesha usiku wa leo, na itakuwa shida sana watoto kukaa ndani ya darasa ambalo lina maji. Na pia ofisi hiyo ya headmaster, tujui usiku wa leo itakuwa namna gani kama mvua itanyesha, pengine tutaipata yote ikiwa chi.
Aidha, mwalimu mmoja aliponea chupuchupu kutokana na upande mmoja wa ofisi yake kuporomoka kutokana na hali ilivyokuwa hapo. Wazazi kwa sasa wamewataka viongozi kuchukua hatua za dharura kukarabati madarasa haya pamoja na kujenga mfumo wa maji taka.
Watoe hizo pesa ambazo watataweka vioo na hata wafanye reinforcement ingine kwa madirisha ili ionekane ya kwamba mvua isiingie ndani. Lakini ikiingia ndani, hata watoto wenye waenda kufanya mtihani, ikiwa itanyesha kama wako ndani, itakosa a lot of disturbance.
Huku msimu wa mitihani ukiwapigia hodi wanafunzi na walimu, wanahofia hali ya usalama wao ikiwa jambo hili halitachukuliwa kama la dharura. Leila Mohamed, QTV.